Yes, bwana, kama unavyojua leo ni ile dabi ya Kariakoo, ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbele ya kamera yako tupo na mzee wetu hapa, anakuambia daima mbele nyuma mwiko. Hao ni Young Africans, mabingwa mara 28 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mabingwa wa kihistoria. Mzee, heshima yako.
Bwana, asante sana. Mwandishi wa habari, pole na kazi.
Bwana, kwanza asante, lakini pia pole na kazi. Naona umekuja mapema ukiwa na kila kitu huko nyuma, mizigo yako.
Bwana, unavyoiona hii baskeli, japo naona kama imechoka, lakini baskeli ya aina ya I1. Kwanza mimi naitwa ndugu Idi SS Mkuu AK Kitambi Noma. Mimi ndo mzee wa masafa marefu ya baskeli kwa kuifuatia Yanga. Pia ndo nimevunja rekodi ya dunia kwa kusafiri mbali zaidi, umbali mrefu kutoka Arusha mpaka Kigoma, Dar es Salaam, Mwanza kwa baskeli hii kama unavyoiona.
Sawa, umetoka hapa sema?
Nimetoka Arusha kwa leo.
Umetumia siku ngapi mpaka kufika hapa?
Bwana, nina rekodi ya siku 4 kila leo. Natoka Arusha nalala pale wanaita Himo, natoka Himo nalala Hedaru, kutoka Hedaru niko Kabuku, Kabuku tayari niko Msata. Msata naitafuta Bunju AB, maana niko Lugalo, ndio niko hapa leo uwanjani.
Nikitazama baskeli bado kama inadai safari hivi.
Haina wasiwasi, inavumilia. Hii ni aina ya Buraqi. Baskeli aina yake kwa kweli.
Sawa mzee, turudi moja kwa moja kwenye mchezo siku hii ya leo. Ukitazama kikosi chako na kikosi cha mpinzani wako, unaona mechi aina gani siku ya leo?
Bwana, leo niwe mkweli. Mechi hii naitazama kwa jicho la tatu. Mechi hii kidogo itakuwa tough match. Lakini kama ninavyosema, mpira dakika 90. Hebu tungoje bola 90 minuto, mpira dakika 90. Dakika 90 zitatoa maamuzi nani zaidi. Lakini mimi naamini kikosi changu ni bora zaidi. Kwa sababu huwezi kutoka uende vitani.
Wanasema kwamba siku hii ya leo ni kama mashabiki wa Yanga wanakuja wakiwa kinyonge sana.
Si kweli. Sio mnyonge. Na ndio maana tayari unaona nilivyojiandaa. Sina unyonge wote. Hawa tunawapiga goli 3, wanarudi nyumbani tayari kupumzika.
Hawa Simba hawa.
Ndio.
Hii Simba ya mzungu.
Hii ya mzungu. Na yule mzungu aliyoko uwanjani atageuka kuwa sijakawa Mwafrika. Yule mzungu aliyokuja asije kabetika.
Lakini ulimuona?
Nilimuona, nilikuwa hapa siku ile.
Unamzungumziaje performance yake?
Performance yake sielewi bado haeleweki.
Katika kikosi cha Yanga ukitazama nyota wapi ambao wameingia? Nyota gani ambao ungetamani kumuona ingia katika first 11 moja kwa moja ya Professor Nabi?
Bwana, sina wasiwasi na Aziz Ki, lakini bado nasema ndugu yetu mzuri sana huyu, watamtamani baadaye, japo huwa mtu wa kubadilika badilika.
Nani?
Morrison ni mzuri na imani atatutoa aibu. Huwezi kuamini.
Leo hii Morrison, lakini nasemekana kwamba hachezi.
Basi kama itakuwa hatacheza itakuwa mtihani. Kwa nini lakini asicheze? Sio mbinu tu za kimchezo?
Huwezi jua mwalimu ameamua kuanza na kikosi kile ambacho nakiamini. Mkataba wake ni kwamba inasemekana unaisha bado hujatamatika, unaisha kesho na Simba.
Okay. Basi mimi na imani na Aziz Ki na wengine, mzee Mayele yuko pale atarekebisha mambo. Sina asante.
Atarekebisha mambo. Sawa, lakini pia tuzungumzie mchezo wenu uliopita, mmetoka kupoteza, wenzenu wakabadilika kushinda, wanasema wamewalipia, lakini wanasema siku ile ilikuwa tu ni kuhakikisha wananikiza nikiza, lakini shughuli yenyewe ni leo.
Wao hawajatulipia chochote. Kwanza wale wamecheza na watoto wa makanisa ya kule Ethiopia kama inavyoitwa SC George. Wale ni vijana wadogo sana, huwezi kujilinganisha na Waganda ambao tayari wako level. Wewe mwenyewe unajua Uganda. Uganda ni timu ambayo kwa kweli wako vizuri.
Uganda wako vizuri.
Wako vizuri kimpira. Kwa hiyo sisi ilitupatia changamoto nzuri sana ya kutufanya sisi tujipime kwamba kuliko kujiamini kwamba tumefunga wao, bora tumefunga sisi, lakini ili turekebishe ambacho tunakitegemea.
Kwa haraka haraka, umezungumzia kwamba mchezo wa leo lote linaweza likatokea, lakini kwa upande wako unaipa asilimia ngapi timu yako katika siku hii ya leo?
Mimi sina wasiwasi. Mimi naipa 95%.
Asilimia?
Naipa 95.
Tupangie kikosi ambacho ungetamani kianze mzee.
Sina kumbukumbu nzuri sana. Ile niliache kidogo. Iwe siri yangu.
Uliache kidogo. Sawa, katika kikosi cha mpinzani mchezaji gani ambaye unamuogopa na unadhani atakuwa hatari kwako leo? Maana yupo Okra, Ngizompe, yupo Mzungu, yupo Okwa, yupo Moses Phiri, yupo Sako, mchezaji aliyetoa goli bora la Afrika.
Mara nyingi najaribu kumwangalia kwa sababu nimeona uchezaji wake kwa kweli unanivutia, sio mbaya. Sako ni kijana mhangaikaji, mnyumbukaji, ni mtaalamu. Kwa hiyo na imani Mungu akimjalia asitufanyie hilo, tutampiga topo abaki pale pale.
Ungetamani kumuona akicheza Yanga siku moja?
Sijui maka mpira kigeugeu. Leo hii tunamuona Morrison yuko Yanga. Kwa hiyo tujui kwa baadaye.
Bwana, nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana, kazi njema.